A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya 29. Leo kama tulivyosema kwamba tutaanza kusoma sura moja baada ya nyingine ili tupate kupata mfano wa namna gani zinasomwa sura baada ya kuwa tumeshasoma herufi. Na leo insha Allah tutaanza na suratu Al-Fatiha. Tutaanza na suratu Al-Fatiha. Kisha baada ya hapo tutarudi tena kuanza kusoma surati An-Nas. Tutaanza sura fupi fupi, kisha tutakuwa tunapanda hivyo hivyo kidogo kidogo. Cha kuzingatia katika hizi darasa ninazosoma au katika hizi sura ninazosoma ni kuangalia namna gani zinavyounganishwa herufi, namna gani zinavyotamkwa herufi za Qur'ani, namna gani inasomwa Qur'ani. Kwa hiyo jitahidi sana uache kusoma kwa mazoea, usome kama ninavyokusomesha, ukiangalia zile sehemu za kuvutwa, sehemu za kukaza na namna ninavyotamka mimi herufi. Sina usomaji mzuri sana, si kwamba ni mtu ambaye anajua kusoma vizuri, la, lakini kadri ya kidogo nilichokuwa nacho ninahisi kwamba kinaweza kukusaidia katika usomaji wa Qur'ani. Japo unaweza kupata mwalimu mwingine ambaye alikuwa mzuri zaidi akakufundisha vizuri zaidi namna gani utasoma Qur'ani. Vile vile tutambihi kwamba hizi darasa vile vile ni kama vile zinakupa njia tu, mwongozo, lakini ili uweze kusoma Qur'ani vizuri unahitaji kukaa chini ya mwalimu awe anakutamkisha, ukiitikia sehemu ya kukosea anakurekebisha. Ama hizi zinazotoa mimi ni kama vile zinazokuwa zenye kumshajisha mtu kusoma Qur'an, vile vile zenye kumfungua mtu mlango aweze kutaka kusoma Qur'an au kumfanyia wepesi ili atakapata mwalimu asome kwa wepesi. Kwa tutaanza inshallah kusoma suratu Al-Fatiha. Nisikilize kwa makini kisha nifuatishe mimi ninayosoma, kisha baada ya hapo utarekodi voice yako nayo ukiwa unasoma, kisha utatuma kwa mwalimu wako ili uweze kusahihishwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sadaqallahul azim. Kama ulivyoona mwisho wa herufi ya kila aya nilikuwa nasoma nasimamia kwa sakna. Kwa mfano nimesema alhamdulillahi rabbil alamin, sijasema rabbil alamina. Kwa hiyo hii ina maana kwamba kila unapokuwa unamaliza herufi ya mwisho katika aya basi ifanye kuwa na sakna. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Tukutane tena katika darasa linalokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.